Wote wa dunia. Sikiliza, Mungu anazungumza na mtu mmoja. Unaweza ukajiona you are careless, unaweza ukajiona you are useless, yani haufai kabisa. Hapana, yuko Mungu anayekuona unafaa, yuko Mungu anayekuona unafaa. Watakutukana maneno, watakusema vibaya, lakini yuko Mungu ambaye yeye anakuona unafaa. Na wakati unapofika kama wakati wa Yusufu, kuinuliwa lazima uinuliwe.
Ndiyo.
Bwana apewe sifa, jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Amen.
Sikiliza nikwambie, mafuta ya upako, wewe unayenisikiliza na hata unayenifuatilia, mafuta ya upako hayawezi kukutoa kwenye dhiki uliyo nayo. Mafuta ya upako hayawezi kuondoa magonjwa uliyo nayo. Sikiliza, maji ya upako hayawezi kuondoa matatizo uliyo nayo. Ndio maana hata juzi nikasema lete maji, naweza nikayaombea maji, nikayanoint, nikatamka jambo na likawa. Nachotamka ni neno. Ulimwengu uliumbwa kwa neno na Yesu ni neno, na ndani ya neno ndimo panapo uzima. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Ni matapeli, sema matapeli ndio wanacheza na saikolojia zenu. Just listen to me, nisikilize vizuri. Ni matapeli ambao wao wameshalijua neno, sasa wanatafuta namna gani tunaweza tukaishi vizuri. Wanatumia neno lile lile kupiga hela. Sijui unanielewa? Ukitumia hicho wanakwambia hiyo ulichukua mafuta gani? Chupa ya blue haifai, badilisha, chukua nyekundu. Alafu nyekundu unakuta bei imexceed, imezidi. Si unaelewa? Wakikupiga zikizidi, mwisho wa siku wanakwambia wewe utakuwa una matatizo mengine. Sasa kama ulijua una matatizo mengine, kwa nini ulichukua pesa yangu tangia mwanzo? Tapeli wewe nabii, tapeli wewe mtume. Sikiliza nikwambie, Biblia yangu inaniambia hakuna jina chini ya jua tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwa hilo. Hata kama una kansa, liko jina la Yesu. Hata kama una HIV, liko jina la Yesu. Ndio jina pekee, ndio jina lenye nguvu, ndio jina lenye mamlaka. Hakuna ugonjwa wowote wenye mamlaka ndani yako isipokuwa ni jina la Yesu. Huo ugonjwa tunaweka pembeni hilo jina, tunalipachika jina la Yesu, maana ndio jina lenye nguvu, maana ndio jina lenye mamlaka. Mamlaka iliyowekwa ndani yako kupitia kuzimu itaondolewa kwa jina la Yesu.
Amina, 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 amina.
Sema amina.
Amina.
My God.